Kumtukuza Mungu, na ni tabia yako kumsifu katika roho na kweli, na ni tabia yako kuwa huru ukimsikiliza wakati wote. Haleluya, haleluya. Tutajifunza somo linaitwa kusahaulika. Yesu asifiwe.
Amina.
Kusahaulika. Kusahaulika ni Kiswahili kizuri chepesi, ni hali ya kuto kukumbukwa, awe ndugu yako, awe mpendwa mwenzio, awe rafiki yako. Kuna muda unaweza ukakaa na ukaona umesahaulika, na kusahaulika kuko katika hali zote. Kuna muda wa mema unaweza kusahaulika, kuna muda wa mabaya unaweza kusahaulika. Yaani jamaa zako au ndugu zako au rafiki zako wakakusahau tu, muda mwingine wakakusahau hata kukusalimia, kukupigia simu, unasahaulika kabisa. Hivyo kusahaulika ni hali ya kuto kukumbukwa. Jioni ya leo mimi nataka nikutie moyo ya kwamba unaposahaulika usinung'unike. Amina. Unapoona ya kwamba hakuna mtu anayenikumbuka, usije ukajisikia vibaya. Yesu asifiwe. Yaani hata kama ukijisikia vibaya, jitahidi kujitia moyo ya kwamba amenisahau mzee wa kanisa, amenisahau mchungaji, amenisahau mwimbaji mwenzangu, lakini Mungu akukumbuke. Amina. Iko raha, iko furaha, iko faida ya kukumbukwa na Mungu peke yake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu huika, tuko zaidi ya 20, nafikiri tunaweza tukafika. Lakini mimi nina imani hata nikisema Yesu asifiwe, ya kwangu inakuwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Chini ya jua mwanadamu kukumbuka ni pale unapomfanyia mambo mazuri. Yesu asifiwe. Ni pale unapojipendekeza kwake, ni pale anapoona iko faida kwake kupitia wewe. Ni ngumu siku hizi tu, yaani mimi nimkumbuke mzee wa kanisa, huwa hanitoi hata jelo, afu nimkumbuke tu. Yesu asifiwe.
Amina.
Nitamsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zile Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwalisha mikate wakashiba. Wakiwa katika dhiki ile walimheshimu wakampenda. Kesho yake wakaja kwa wingi mno, Biblia inasema, kuliko wale waliokula. Maana walijua huyu ni mtu wa thamani kwetu, huyu ni mtu wa faida kwetu, kama njaa tutapata, maana tulikula samaki na mikate ikabaki. Huenda siku hiyo walikuwa kama mimi, hawajaacha hata viazi, lakini wanawaza uwanjani kuna mikate na samaki, jana tuliachia kiporo. Kesho yake wakaja wengi sana. Wale wote si kwamba walikuwa wanampenda Yesu, walikuja kwa ajili ya ile faida walioipata siku hiyo. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa imekuwa kawaida kusahaulika, yaani kawaida kabisa. Mpendo kukupoteza wewe, kutokukusalimia wala kukutembelea ni swala la kawaida. Sasa ikifikia hiyo hali, ukikutana na hayo mazingira, usinung'unike. Yesu asifiwe. Kufadhaika kupo ya kwamba mzee wa kanisa amenisahau. Kufadhaika kupo ya kwamba kwa nini Bwana hata anikumbuki. Lakini hebu jenga uhusiano wako na Mungu jioni ya leo, Na siku zote za maisha yako.
Amen.
Uone ya kwamba pale utakapojipendekeza na kujisogeza kwa Mungu ni lini utakaposahaulika. Iko hivi, ukitenda mema utakaposahaulika, Mungu atawakumbusha.
Amina.
Watapita katika changamoto fulani, tukwambia mtafuteni yule mwenye bajaji, bado ni wa faida kwetu.
Amina.
Lakini kama hautatenda mema kwa Mungu, kama hautajipendekeza kwa Mungu, humu Betheli tutakusahau tu. Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kusahaulika. Ukisoma Biblia, tunajifunza leo kwa kanisa hili, ilifikia hatua hawa watu wa Mungu wakaanza kunung'unika, wakisema watu wetu wamesahaulika. Yesu asifiwe. Twende tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume 6. Tunaanzia mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Nenda mpaka mstari wa 6.
Amen. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawaweka mikono yao juu yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Watu hao waliona wamesahaulika, ikafikia hatua wanamtumikia Mungu katika hali ya manung'uniko. Kuna siku nimekuambia kwamba kwenye maongezeko ni sehemu ya baraka, lakini katika baraka kuna gharama, na zile gharama kuna changamoto. Sasa kanisa linaongezeka kwa ukubwa. Watu hawa badala ya kuendelea kumtumikia Mungu waliyemwamini, waliyempenda, waliyemcha, waliyemjua siku hiyo, wakakaa katika hali ya kunung'unika ya kwamba tumesahaulika. Lakini angalia Stefano, Biblia inasema mtu aliyekuwa amejaa neema ya Mungu iko pale, Roho wa Mungu yuko ndani yake, uweza wa Mungu uko na yeye. Inapigwa kura ya kuchagua wale watakaoihudumia madhabahu. Biblia inasema hakusahaulika yule mtu, japo kanisani kwake waliona ya kwamba ni kama wao wamesahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walitaka wamtumikie Mungu kwa sababu wanajulikana, kwa sababu ni waumini wa zamani, kwa sababu huenda wana miaka mingi mle au ni wakubwa pia wa kimo. Hawakutaka kutenda matendo ya Mungu ambayo yatamgusa Mungu ili wakumbukwe kupitia huduma yao. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kusahaulika, wakaingia katika hali ya kunung'unika. Jambo linapokufika ukaingia kwenye kunung'unika, unapishana na kusudi la Mungu. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Pale Biblia inapotuambia ya kwamba Kaini na Habili walikuwa wakitoa sadaka, Wakati wanatoa zile sadaka, Kaini yeye alikuwa mjanja mjanja, mwovu mwovu. Biblia ikakataa ile sadaka yake, lakini Habili alikuwa akitenda yaliyo mema kwa Mungu. Mungu akampa kibali. Kibali kile ni kwamba Mungu hawezi kumsahau kwa ajili ya yale matoleo, kwa ajili ya ile sadaka, maana ameitoa kwa moyo. Sasa ndugu yake akapata hila akamuua. Mungu akamuuliza, hivi ungetenda mema ungekosa kibali? Sasa tunakosa kibali wana wa Mungu, tunasahaulika wana wa Mungu kwa kutokutenda mema. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ukitenda mema huwezi kukosa kibali. Upo ugumu tu wataupata waliokusahau, kwa sababu ile nafasi ni yako. Watakukumbuka, haleluya. Watakutafuta, haleluya. Watakupigia simu tu ya kwamba limepatikana zito hapa, tunajua wewe unamcha Mungu na nguvu ya Mungu iko ndani yako. Hili limekuwa nje ya uwezo wetu, tunaomba uje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini wana wa Mungu, kanisa la leo tunataka kukumbukwa sana na viongozi wa kanisa, sana na wapendwa ambao wakishiba mikate ikiisha, wakipata njaa wanageuka na kukunena vibaya. Tunasahau ya kwamba ukijiweka vizuri na Mungu, ukamwishia Mungu, haijalishi ni wakati wa kushiba, ni wakati wa njaa, Mungu atafanya wakukumbuke tu. Yesu asifiwe.
Amen.
Dorcas kwa kutenda mema, hata alipokufa Yesu aliwaonea huruma wale waliolia lia lia. Unafikiri alikumbukwa kwa ajili ya kanzu tu? Yule mtu utumishi wake ulikuwa mwema. Yaani waliumia kiasi kwamba tunahudhuriaga misiba, unakuta mtu anasema eti bora ningekufa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini unafikiri anasema bora angekufa yeye? Yaani anaumia na kuona tumaini limeondoka. Nilipokuwa naliingia sitapapata tena. Niliyekuwa najivunia hayupo tena. Yaani amekufanya wewe badala ya Mungu. Analia, anamkufuru Mungu, anasema mabaya kabisa. Lakini huwa hajui maana ya kusahaulika. Huwezi kusahaulika ikiwa unatenda mema. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia, Yusufu ni mtu aliyewakwaza nduguze kwa kuambia habari zake zitakavyokuwa nzuri huko. Bwana asifiwe. Biblia inasema alikuwa mdogo, kwanza walikerwa naye wakajisikia vibaya. Kwa nini sisi utatutawala wewe? Tutakupigia magoti wewe, tutakuinamia wewe, sisi kama familia. Lakini wakati wanapita, yale mambo yalisahaulika. Siku zikaenda zikaenda zikaenda, hakuna anayekumbuka ndoto, walishasahau. Ni kawaida kabisa ya mwanadamu. Lakini Mungu aliyekuwa ameweka kusudi ndani ya Yusufu hakusahau yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakupa tu vifungu tutasoma, maana Mungu anakataa kumsahau mtu. Bwana apewe sifa. Ndio maana nimetangulia kukwambia, iwe kwa mabaya unaweza ukasahaulika, hata kwa mazuri utasahaulika. Hivi hujawahi kufika wakati kwenye familia yenu wanaweza wakapata msiba wakazika, halafu wakasema Ana tulimsahau kumpigia simu. Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu punga mkono namna hii nijisikie tu vizuri kama unaniangalia.
Amina.
Maana nahisi umenisahau. Yesu asifiwe.
Amen.
Inatokea hata kwenye familia. Yaani unasahaulika kwa sababu gani? Huenda wakati mchango wangu ni kidogo, sina hela. Unajua kwenye familia, ili wakukumbuke, ili wasikufute, ili hata msiba ukusubiri uonyeshe uwezo wa kifedha.
Haleluya.
Amina.
Yaani wajue akifika Edina, ng'ombe hatasumbua hapa, jeneza hatutachanga, hapata kuwa na shida ya wali. Watakukumbuka tu. Lakini mkimaliza kuzika wana wa Mungu mkaachana pale, wamekusahau. Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu huyu, Mungu hawezi kunisahau kama nitakuwa nimejinyenyekeza kwake. Kupita nitapita, lakini nitakumbukwa tu. Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ngoja nikwambie, Yusufu ametembea hivyo, ameuzwa. Alivyouzwa wakarudi kumdanganya hata baba yake mzazi. Ilionekana kabisa amekufa na baba akalizika kwamba mnyama mkali amemlalua. Lakini hawa watu kwa sababu ni wanadamu na akili yao ni ya kibinadamu tu, hawajui ya kwamba Mungu huwa hasahau nyakati zozote zile.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wakati wa kujiliwa, Yusufu akiwa amesingiziwa, angekuwa mimi na wewe leo angekata tamaa ya kwamba Mungu hayupo. Kama ndugu zangu waliniuza, nimeenda kuwa houseboy tena, nimesingiziwa, nimekamatwa, nimefungwa. Haleluya.
Amina.
Kanisa leo tunaenda kumuomba Mungu tukiwa tumempangia muda wa kutujibu. Akichelewa ni kama haoni, hanisikii na amenisahau. Haleluya.
Amina.
Lakini Yusufu hakuwaza hivyo. Alikaa na kudumu katika kutenda mema kwa wema. Kwa lugha nyingine, alijitenga na uovu. Alijitahidi kumpendeza Mungu na watu. Hata waliomsingizia alienda kuwa gerezani kwa kukaa na kutulia, akijua lakini Mungu, mimi sina utengano na wewe, kwako Mungu wangu niko vizuri. Ikafikia hatua anatatua kesi ya wafungwa wa mfalme mle gerezani. Anawaambia hivi, amewatafsiria ndoto yao, anawaambia jamani, ila mkitoka msinisahau. Biblia inasema wale watu walimsahau. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu aliyoyatafsiri yalikuwa ndivyo ilivyokuwa. Mmoja alichinjwa kama alivyoambiwa maono, wa pili naye akarudishwa kwenye kazi yake nyumbani kwa mfalme. Sasa imefika siku ya wale wafungwa na hali ya mfalme ni ngumu, ameota haelewi afanyeje. Yule mtumishi wa Mungu anasema siku ya leo, Biblia inasema hivyo, nimekumbuka makosa yangu, nilikuwa gerezani. Yesu asifiwe. Unafikiri ni nini kilichomfanya yule mtumishi akumbuke hiyo? Ni Roho wa Mungu. Kwa sababu ingekuwa kwenda tu kujipendekeza kwa mfalme na kumwambia Bwana yupo mtu wa zamani, alipofika tu kutoka gerezani angemwambia bwana wake habari za Yusufu. Lakini alifika kwenye chakula kizuri na mikate akamsahau. Sasa pale anapoenda kuota ndoto na kukosa mtu wa kuitatua, Biblia inasema ndipo yule mfanyakazi akamwambia yuko mtu gerezani. Ni wakati wa Mungu umefika ya kwamba Yusufu atoke gerezani, kwa sababu ni mtu wa Mungu, kwa sababu hajawahi kumfanyia mtu ila, anadumu katika wema. Mungu anamkumbuka na anatoka gerezani kwa njia nyepesi kabisa.
Amina.
Biblia yangu inasema Yusufu akafika pale, akatafsiri ile ndoto, akamwambia yule mfalme shida aliyokuwa nayo. Ukitaka tu kuelewa habari hizi, nenda kasome kitabu cha Mwanzo, ukianzia Mwanzo 40 utaona mpaka 41 ziko pale habari za Yusufu. Mimi sinazo leo wala siziongelei leo kwa kuzisoma, lakini zinaendelea kutupa kumbukumbu sahihi ya kwamba chini ya jua, mazingira yoyote ulionayo, hebu jaribu kujipendekeza kwa Mungu. Yesu asifiwe. Leo hii ikiwa iko shida, Umesema na Mungu muda mrefu, Mungu hajajibu bado. Usigeuke kumsema Mungu kwa mchungaji Rose. Usigeuke kumnung'unikia Mungu kwa mzee wa kanisa. Usigeuke kumnung'unikia Mungu kwa viongozi. Hebu geuka kusema na Mungu, bado sijakuona, bado hujafanya kwangu, bado ninasubiri. Tunafuta miujiza yetu na kupoteza baraka zetu kwa kuwaza ya kwamba tumesahaulika. Laiti tungekaa na huyu Mungu tukadumu katika wema. Wana wa Mungu, mema lazima yatujilie tu. Haleluya. Yatakawia kwa akili, lakini kwa wakati wa Mungu huwa hakuna kuwahi wala kukawia. Haleluya. Haleluya. Wana wa Mungu, Yusufu akawa waziri mkuu kupitia hivyo. Angekuwa mimi na wewe leo kwa mchakato aliyopita Yusufu, angesema Jehova amenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hawezi kumsahau mtu. Ndivyo Biblia inavyosema. Yawezekana katika kuomba kwako iko sababu inayoendelea kukutenga na Mungu, ila akili yako inawaza amekusahau. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu hawezi kutusahau kwa sababu yeye ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Yesu asifiwe. Hebu angalia mkono ulivyo. Kila kitu lazima kipite mkononi, labda hatua tunazopiga. Lakini kama ni kila kitu tunachokifanya mkononi, ina maana jina lako daima Mungu analisoma. Sura ya maisha yako daima Mungu anaiona. Kila wakati, kila saa, ye Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 14. Yeremia sura ya 30.
Yeremia 30.
Soma mstari wa 14 mpaka wa 15.
Neno la Bwana linasema, wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako. Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tunalia, tuna maumivu makubwa, lakini si kwamba Mungu ametusahau. Kinachofanya Mungu atusahau ni dhambi, ni maovu. Maisha yetu hatuna tabia ya kutenda mema. Unaenda kutenda mema pale unapotegemea msaada, lakini bila ule msaada wewe tabia yako si njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Mungu, kuna muda unaweza ukawa unaita Mungu hata katika ugonjwa fulani, unaona hakuponyi na unawaza amekusahau. Hajakuponya kwa sababu haupo katika mfumo wa mema. Unajichanganya changanya, maisha yako hayampendezi Mungu. Unataka kutenda mema tu kwa ajili ya kukuponya. Alafu ngoja nikwambie, muda mwingine tunapopita tukiwa kwenye shida, Mungu haangalie ile shida. Mungu huwa anarudi kuangalia moyo. Moyo wake unamwazimishaje moyoni mwako yeye? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tumeadhimisha yale mazingira na lile tatizo kulibeba, lakini humkumbuki Mungu. Wala huwazi ya kwamba hata katika shida hii Mungu yupo. Hapana, unajua tu kaniacha, kanisahau. Yeye atakusahau kweli ikiwa utaenda kinyume na mapenzi yake. Amina. Ikiwa utatenda yasiyo haki. Amina. Ikiwa hautampendeza. Lakini ukitubu sasa, tuendelee kusoma Yeremia hiyo hiyo, ukirudisha ushirika wako mzuri kwa Mungu. Endelea mstari wa 16.
Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema, ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote waoneao. Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha, naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo kudhubutu kunikaribia, asema Bwana.
Ishi hapo, mwenye kusoma ataendelea mpaka 24.
Amen.
Wewe twende usome Isaya 49:15 mpaka 16. Isaya 49. Isaya 49 mstari wa 15.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, na kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanye haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nao utajifungia hao kama bibi harusi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limetangulia kusema ya kwamba ukikaa katika hali ya kutenda mema, ukikaa katika hali ya kumpendeza Mungu, Mungu hawezi kukusahau. Hata kama kuna mtu anayefanya vita juu yako, yeye Mungu atasimama kupigana na wewe. Hata kama ikiwa nyumba yako inaonekana sasa ni boma, Biblia inasema ukipatana na yeye katika njia zako, Mungu atarudi kujenga hilo boma na kuwa mji mzuri. Amina. Hata kama inaonekana umechoka, ukajua ya kwamba hapa nimepungua, ndiyo maana naonekana kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua wana wa Mungu, utukufu wa Mungu, yani wewe ukiwa vizuri na Mungu, Mungu akaendelea kushusha utukufu wake kwa kila hatua. Yaani kuna nyakati wewe unaweza ukaona umechoka, lakini yule anayekutazama, kwa sababu nguvu ya Mungu bado ina wewe, utukufu wa Mungu unatembea na wewe. Kila hatua utakayokuwa ukitembea unaona wewe umechoka, mwingine anatamani kuwa kama wewe. Haleluya. Yesu asifiwe. Ulishawahi kukutana na hali kama hiyo? Yaani wewe unaona kama uko dakika ya 99, lakini kuna mtu anaona heri wewe kuliko yeye. Yaani wewe ungekuwa mimi, ningemwambia Yesu asante, maana najua unanihuisha. Ninaonekana nimechakaa, nimechoka, lakini kwa macho ya adui kila siku unanifanya mpya. Wana wa Mungu, kule kuonekana upya ni uwezo wa Mungu unaokuwa karibu na wewe. Hata kama unaonekana umechoka, macho ya wale yamepofushwa na kuona ya kwamba siku hizi polepole ana kitambi. Yesu asifiwe. Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunavyojitenga na Mungu na kukaa katika hali ya manunguniko, tunamsogeza adui kutudharau, Na kuonekana kama Mungu ametuacha, Mungu hawezi, na yeye anatusogezea na habari. Utamtumikia Mungu mpaka lini? Angalia kwanza, Mungu amekusahau. Umo umo kanisani, hata kuolewa imeshashindikana. Unafanya biashara hata hupati, upo upo tu. Na adui sasa, ili apige ile nafasi ulionayo, anakuambia hebu angalia mimi nilivyo, angalia. Kumbe siku amevaa hata wigi la kuwazima. Bwana asifiwe. Anataka tu aharibu kiroho chako pale, anataka apofushe macho, neema ya Mungu ipite.